Kitabu cha Luka sura ya 11. Neno la Mungu linasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe au samaki? Badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Naye alikuwa akitoa pepo bubu. Ikawa pepo alipotoka, yule bubu akanena, makutano wakastaajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakimtaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, watoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake vitu vyake visalama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami utawanya. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo, akiiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Na makutano walipokuwa wakimkusanikia, alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika kizazi hiki. Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka ncha za dunia aisikie hekima ya Suleman, na hapa pana mkubwa kuliko Suleman. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Hakuna mtu awashaye taa na kuiweka mahali palipositirika au chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona mwanga. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Angalia basi, mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza.
Basi kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza, mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu, kama vile taa ikumulikiapo kwa mwanga wake. Alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimwita aje kwake ale chakula. Akaingia akaketi chakulani. Farisayo huyo alipomwona alistaajabu, kwa sababu hakunawa kabla ya chakula. Bwana akamwambia, ninyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje siye yeye aliyevifanya vya ndani pia? Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu. Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo kwanza, bila kuyaacha hayo ya pili. Ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwapenda kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni. Ole wenu, kwa kuwa mmefanana na makaburi yasiyoonekana, ambayo watu wapitao juu yake hawana habari nayo. Mtu mmoja katika wanasheria akajibu akamwambia, Mwalimu, kwa kusema hayo umetushutumu sisi nasi. Akasema, nanyi wanasheria, ole wenu, kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala ninyi wenyewe hamuigusi mizigo hiyo hata kwa kimoja cha vidole vyenu. Ole wenu, kwa kuwa mwajenga maziara ya manabii, na baba zenu ndio waliowaua. Basi mwashuhudia na kuziridhia kazi za baba zenu, kwa kuwa wao waliwaua, nanyi mwawajengea maziara. Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama nitatuma kwako manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza, ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa misingi ya ulimwengu, tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu. Naam, nawaambieni ya kwamba itatakwa kwa kizazi hiki. Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Alipotoka humo, waandishi na Mafarisayo walianza kumsonga vibaya na kumchokoza kwa maswali mengi, wakimvizia ili wapate neno litokalo kinywani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 11 tunaenda kufanya maombi ya kufungua riziki yako. Ukisoma kwenye maandiko, unaona wanafunzi wakimwomba Yesu awafundishe kusali. Na Yesu alipoanza kuwafundisha, agenda mojawapo aliyoitaja ni kumwomba Mungu atupe riziki. Ukisoma mstari wa 3 wa kitabu cha Luka sura ya 11, Yesu anasema, utupe siku kwa siku riziki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize, itakusaidia. Kwa tafsiri, riziki ni kitu kinachokutimizia mahitaji yako. Kwa mfano, kama unafanya kazi na unalipwa mshahara, ile fedha unayopokea ni riziki yako, kwa sababu unaweza kuitumia kupata mahitaji yako. Kama unafanya biashara, ile fedha unayoipata ni riziki yako, ambayo vile vile unaweza kuitumia kupata mahitaji yako. Lakini pia unaweza usipate fedha kama fedha, badala yake ukapata vitu unavyovihitaji. Kwa mfano, mtu akakupa chakula au akakupa mavazi au akakupa chochote unachokihitaji ili maisha yako yaweze kwenda. Hiyo ni riziki yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Yesu atufundishe kuombea riziki wakati tunaweza kufanya kazi na tukapata tunachokitaka? Unisikiliza, itakusaidia. Yesu alitufundisha kuombea riziki kwa sababu nyuma ya kila riziki kuna nguvu ya kiroho inayotumika kufungua riziki kwenye maisha ya mtu, ambayo inamaanisha ya kwamba riziki inaweza ikafunguliwa na ukapata mahitaji yako, na riziki inaweza ikafungwa na ukakosa mahitaji yako. Na ndiyo maana wakati wewe umepata chakula, kuna mwingine analala njaa. Wakati wewe unabadilisha nguo na unaenda kwa fashion, kuna wengine hawana mavazi. Wakati wewe unaishi kwenye nyumba nzuri, kuna wengine hawana pa kulala. Tafsiri yake ni kwamba kuna nguvu ya kiroho imefungua riziki yako na ndiyo maana unacho, na kuna nguvu ya kiroho imefunga riziki ya mtu mwingine na ndiyo maana amekosa. Unisikilize, hiki ni kitu cha kiroho.
Ukiona unakula chakula, ufahamu kuna nguvu ya kiroho imehusika kufungua riziki yako. Ukiona unaishi pazuri, ujue kuna nguvu ya kiroho imefungua riziki yako. Ukiona umekosa mahitaji yako, ujue kuna nguvu ya kiroho imefunga riziki yako. Kwa maneno mengine, riziki inaweza ikafungwa kiroho na riziki inaweza ikafunguliwa kiroho. Labda nikuulize swali, katika maisha yako, hujawahi kuona mtu anafanya kazi na bado anakosa chakula? Hujawahi kuona mtu anafanya kazi na bado anakosa pa kulala? Hujawahi kuona mtu anafanya kazi na bado anakosa ada ya kupeleka watoto shule? Tatizo halipo kwenye kufanya kazi. Tatizo halipo kwenye kiwango cha pesa unachopata. Tatizo lipo kwenye nguvu ya kiroho inayoruhusu kazi unayofanya ikupe riziki yako. Na nasema na wewe jambo hili kwa sababu nataka uelewe ulimwengu wa roho na jinsi unavyofanya kazi. Moja kati ya vita ambayo shetani anaipigana katika kuharibu maisha ya watu ni kuwafungia riziki zao, ili kwamba wafanye kazi lakini wasipate, na wapande mzabibu lakini wasile matunda yake. Na shetani akishindwa kuifunga riziki ya mtu, njia anayoitumia ni kuidhoofisha. Na hapa ndipo pale unaona mtu anafanya kazi kwa nguvu sana, mtu anafanya kazi kwa jasho, lakini anapata kidogo. Anapeleka mbegu nyingi sana shambani, lakini anavuna kidogo. Kazi unayofanya ni kubwa, lakini matokeo unayopata ni madogo. Kwa hiyo unapoona kitu cha namna hiyo, ufahamu ya kwamba kuna nguvu ya kiroho inafunga riziki yako usipate, au inadhoofisha riziki yako ili usipate vya kukutosha. Na hiyo ndiyo sababu kwa nini Yesu aliweka kipaumbele kwenye kuombea riziki, kwa sababu anafahamu ya kwamba shetani anafanya vita sana kwenye hilo eneo. Inawezekana unaponisikiliza muda huu umepata ufahamu ya kwamba riziki yako imefungwa. Kazi unafanya lakini upati, biashara unafanya lakini upati faida. Ulianza na vingi lakini umebaki na vichache. Na ukitazama unakoelekea, hata hivyo vichache ulivyobaki navyo unaona kabisa vinaenda kupotea. Unisikilize, Yesu yupo na anaenda kukusaidia siku ya leo. Yesu yupo na anaenda kukufungulia riziki yako ya kila siku. Nataka tuombe hapa, na Yesu anaenda kukufungua na kukuweka huru. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya, na uombe kwa kumaanisha. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba unisamehe kwa dhambi nilizofanya kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe kwa makosa niliyotenda mbele zako. Nimekiuka maelekezo ya neno lako na nimeishi kwa kufuata njia zangu mwenyewe. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Kuna wakati nimeshindwa kusikia na kutii sauti yako. Kuna wakati nimeshindwa kutii maelekezo ya Roho wako Mtakatifu. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Ninatubu kwako, ninaomba unirehemu. Mungu uliye hai, nafsi yangu imeinama kwa sababu ya wingi wa makosa yangu. Dhamiri yangu inanishuhudia kwamba nimekutenda dhambi kwa mawazo yangu. Ninaomba unisamehe na kunifutia makosa yangu. Ninaomba unisamehe na kunisafisha kwa damu ya Yesu. Maana kiu yangu ni kukuona wewe kwenye maisha yangu. Kiu yangu ni kuuona mkono wako ukinisaidia. Lakini dhambi zangu zimenitenga na kuniweka mbali na wewe. Ninatubu Bwana, ninaomba unisamehe. Ninatubu Bwana, ninaomba unirehemu. Ninaomba damu ya Yesu initakase na kunifutia makosa yangu. Ninaomba damu ya Yesu initakase na kunifutia dhambi zangu zote. Ninaomba damu ya Yesu inipe kibali cha kusema na wewe katika maombi. Ninaomba damu ya Yesu iniondolee kiambaza kinachonitenganisha na wewe. Maana bila wewe mimi siwezi kujiokoa. Bila wewe mimi siwezi kujisafisha. Ninaomba unisafishe na kuniondolea hatia.
Ninaomba unisafishe na kuniondolea uchafu wote. Ninaomba unifanye niwe safi na unipe kibali mbele zako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, asante kwa kunisikia na asante kwa kunisamehe. Asante kwa kunifutia dhambi na makosa yangu yote. Asante kwa kunisafisha na kunitakasa kwa damu ya Yesu. Na mimi nawasamehe na kuwaachilia watu wote walionikosea kwa maneno. Nawasamehe na kuwaachilia watu wote walionikosea kwa matendo. Nawasamehe na kuwaachilia. Nawasamehe na kuwaachilia. Nawasamehe na kuwaachilia. Nawasamehe kwa jina la Yesu. Nawasamehe kwa jina la Yesu. Mungu, ninaomba unisaidie. Ninaomba unipe neema ya kusahau yaliyopita na kukutazama wewe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante kwa kunipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Asante kwa kunipa mamlaka ya kushinda nguvu za giza. Najifunika kwa damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu. Najivika silaha za vita katika ulimwengu wa roho. Nafunga nguvu za giza zinazofanya vita kuniangusha kiuchumi. Nafunga wakuu wa anga waliojipanga kuharibu uchumi wangu. Nawafunga na kuwadhoofisha kwa jina la Yesu. Nawafunga na kuwadhoofisha kwa jina la Yesu. Navunja na kuharibu mamlaka wanazotumia kunishambulia. Navunja na kuharibu kwa jina la Yesu. Navunja na kuharibu kwa jina la Yesu. Nafuta agano la umasikini linalofuatilia maisha yangu. Nafuta agano la kupungukiwa linalofuatilia maisha yangu. Nalifuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nalifuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nakataa kupungukiwa kwenye maisha yangu. Nakataa kupungukiwa kwenye maisha yangu. Maana Bwana ni mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu. Nafuta taarifa za kiroho zinazonitaka niwe masikini. Nazifuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nazifuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nasimama na damu ya Yesu kama silaha ya vita. Nashinda nguvu za miungu zinazofunga riziki yangu. Nashinda vita za mizimu zinazofunga riziki yangu. Nashinda vita za kifamilia zinazofunga riziki yangu. Nashinda vita za ukoo zinazofunga riziki yangu. Nazishinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nazishinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Napeleka damu ya Yesu kwenye madhabahu zinazofunga riziki yangu. Enyi madhabahu za miungu ya ukoo, enyi madhabahu za miungu ya familia, mnaofunga riziki yangu na kuharibu maisha yangu, nawadhoofisha kwa damu ya Yesu. Nawadhoofisha kwa damu ya Yesu. Nawadhoofisha kwa damu ya Yesu. Nawapiga na kuwapasua kwa radi ya Bwana. Nawapiga na kuwapasua kwa radi ya Bwana. Nawapiga na kuwapasua kwa radi ya Bwana. Nawapasua, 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 nawapasua na kuwateketeza kwa moto wa Mungu lao. Nawapasua na kuwateketeza kwa moto wa Mungu lao. Nawapasua na kuwateketeza kwa moto wa Mungu lao. Nashusha moto wa Mungu lao kwenye misingi ya mizimu ya ukoo inayotumika kufunga riziki yangu na kuniharibia maisha. Enyi misingi ya mizimu ya ukoo, hamna mamlaka ya kufunga uchumi wangu. Hamna mamlaka ya kufunga riziki yangu. Nawapiga kwa moto wa Mungu lao. Nawapiga kwa moto wa Mungu lao. Nawapiga kwa moto wa Mungu lao. Toka, achia riziki yangu. Toka, achia riziki yangu. Toka, achia riziki yangu kwa jina la Yesu. Toka, achia riziki yangu kwa jina la Yesu. Toka, achia riziki yangu kwa jina la Yesu. Toka, achia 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 kwa jina la Yesu.
Natengua uchawi wa dua uliotumika kufunga riziki yangu. Natengua matamko yake kwa damu ya Yesu. Nafuta kafara zake kwa damu ya Yesu. Na uvunja na kuusambaratisha kwa moto wa Mungu lao. Na uvunja na kuusambaratisha kwa moto wa Mungu lao. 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 Kila dua iliyofanyika kufunga riziki yangu, teketea kwa moto wa Mungu lao. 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 Teketea, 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 teketea kwa moto wa Mungu lao. Kwa moto wa Mungu lao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pepo wachafu na majini bahari, mliopewa kazi ya kufunga riziki yangu na kunitesa kwa umaskini, mwisho wenu ni leo. Nasema mwisho wenu ni leo. Na watapisha kafara mlizokula kwa jina langu. Na watapisha kwa damu ya Yesu. Na watapisha kwa damu ya Yesu. Na watapisha viapo mlivyokula vya kuniangusha. Na watapisha kwa damu ya Yesu. Na watapisha kwa damu ya Yesu. Na wapiga kwa moto wa Mungu lao. Na wapiga kwa moto wa Mungu lao. Na wapiga kwa moto wa Mungu lao. Toka achia maisha yangu. Toka achia mikono yangu. Toka achia uchumi wangu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Na walipua kwa moto wa Mungu lao. Na walipua kwa moto wa Mungu lao. Na walipua kwa moto wa Mungu lao. Na walipua, na walipua, na walipua, na walipua, na walipua, na walipua kwa moto wa Mungu lao. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka achia maisha yangu. Toka kwa jina la Yesu. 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 Navunja nguvu za kichawi zilizofunga riziki yangu. Kila mchawi aliyefunga riziki yangu apigwe mahali alipo. Apigwe mahali alipo. Apigwe mahali alipo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Apigwe, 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 apigwe kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto wa Mungu lao. Natuma moto wa Mungu lao. Apigwe kwa moto wa Mungu lao. Apigwe kwa moto wa Mungu lao. Apigwe kwa moto wa Mungu lao. Apigwe, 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 apigwe kwa moto wa Mungu lao. Vibuyu vyake vipasuke, majini yake yamgeuke, laana zake zimrudie mwenyewe. Apigwe kwa moto wa Mungu lao. Apigwe kwa moto wa Mungu lao. Apigwe kwa moto wa Mungu lao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa nguvu na uweza wa damu ya Yesu, nafungua kila riziki aliyofunga kwenye maisha yangu. Nafungua kila riziki aliyozuia kwenye maisha yangu. Naifungua kwa jina la Yesu. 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 Naifungua, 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 naifungua kwa jina la Yesu. Naifungua kwa jina la Yesu. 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 Riziki iliyofungwa kwa mafundo naifungua kwa jina la Yesu. Riziki iliyozikwa kwenye makaburi naifungua kwa jina la Yesu. Riziki iliyozikwa kwenye mashimo naifungua kwa jina la Yesu. Naifungua kwa jina la Yesu. Kila mwanaukoo anayefunga riziki yangu kwa uchawi apigwe kwa jina la Yesu. Apigwe kwa jina la Yesu. Apigwe na achie riziki yangu haraka. Apigwe na achie riziki yangu haraka. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, Napeleka moto, napeleka moto wa Mungu lao. Apigwe kwa moto wa Mungu lao. Apigwe kwa moto wa Mungu lao. Apigwe kwa moto wa Mungu lao. Aachie riziki yangu haraka. Aachie riziki yangu haraka. Aachie riziki yangu haraka. Aachie riziki yangu haraka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Enyi wajumbe wa kichawi mnaofunga riziki yangu na kunitesa, nawapiga kwa moto wa Mungu lao. Nawapiga kwa moto wa Mungu lao. Nawapiga, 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 nawapiga kwa moto wa Mungu lao. Nawapiga kwa moto wa Mungu lao. Achia riziki yangu haraka. Achia riziki yangu haraka. Achia riziki yangu haraka. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. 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 Nakomboa nguvu ya mkono wangu wa kushoto kwa damu ya Yesu. Nakomboa nguvu ya mkono wangu wa kulia kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo mikono yangu ifunguke kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo mikono yangu ifunguke kwa damu ya Yesu. Laana ya umasikini, toka, achia mikono yangu. Toka, achia mikono yangu. Toka, achia mikono yangu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Laana ya utasa, toka, achia mikono yangu. Toka, achia mikono yangu. Toka, achia mikono yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila utando wa giza, toka, achia mikono yangu. Toka, achia mikono yangu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Laana ya kuzaa mapooza, toka, achia mikono yangu. Toka, achia mikono yangu. Toka, achia kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakomboa riziki yangu kwa damu ya Yesu. Nakomboa riziki yangu kwa damu ya Yesu. Naifungua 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 kwa damu ya Yesu. Nafungua uchumi wangu kwa damu ya Yesu. Nafungua uchumi wangu kwa damu ya Yesu. Nafungua, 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 nafungua kwa damu ya Yesu. Nafungua kwa damu ya Yesu. Nabariki mikono yangu kwa jina la Yesu. Nabariki riziki yangu kwa jina la Yesu. Nabariki maisha yangu kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, neno lako linasema utaibariki kazi ya mikono yangu. Nami naipokea hiyo baraka kwa jina la Yesu. Napokea ushindi kwa jina la Yesu. Napokea, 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 napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Nami ninakiri ya kwamba kuanzia leo nitafanikiwa. Kuanzia leo nitatembea kwenye baraka. Kuanzia leo nitatembea na kuishi kwenye ushindi. Sitapungukiwa tena, kwa kuwa Bwana Yesu ni mchungaji wangu. Sitapungukiwa tena, kwa kuwa Bwana Yesu amenifungua. Sitapungukiwa tena, kwa kuwa damu ya Yesu imefungua riziki yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Maisha yangu yabarikiwe. Hatua zangu zibarikiwe. Mikono yangu ibarikiwe. Kazi zangu zibarikiwe. Mawazo yangu yabarikiwe. Mipango yangu ibarikiwe. Nikauone uaminifu wa Mungu katika maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana na hongera kwa kusoma kitabu cha Luka sura ya 11 yote. Kesho tutasoma kitabu cha Luka sura ya 12. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapookoka, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo hata kama ukifa leo, utaenda mbinguni. Lakini pia tunaishi kwenye siku za mwisho, na Yesu yupo karibu sana kurudi kuchukua kanisa lake. Kwa hiyo unapookoka, Yesu anapokuja kuchukua kanisa, mimi na wewe na wote tuliookoka tutaungana pamoja kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni. Kwa hiyo wokovu ni mzuri sana na una manufaa makubwa kwa maisha yako ya sasa na baadaye. Kwa hiyo kama upo tayari na unamhitaji huyu Yesu akuokoe, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba damu ya Yesu initakase sasa, katika nafsi yangu, katika roho yangu, katika mwili wangu na maisha yangu yote. Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba unisaidie nisirudi nyuma. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde wala majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana na kukulinda siku zote. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akasaidika na kunufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Mungu akubariki sana na damu ya Yesu ikufunike na kukulinda. Amen.